Mwanafunzi wangu mpendwa, Kiswahili hoye! Mie hapa mwalimu wako yule yule, Mwalimu Mwinyi P. Kuria. Niko hapa tayari tuweze kudadavua haya masuala ya fasihi simulizi, hasa tukiangazia aina tofauti tofauti za hadithi. Tazama upande wako wa kushoto, waona picha ya nani? Yule bwana mwenye nguvu, nguvu za Samsoni, nguvu za ajabu, ambaye amebeba dunia nzima. Oh! Najua umeshtuka. Nitakupatia jibu, watu kama hao huitwaje? Na mwanafunzi mpendwa, leo tutaangazia aina za hadithi katika fasihi simulizi ambazo huitwa mighani. Mighani. Ehe. Mighani nazo ni hadithi za aina gani? Mighani ni hadithi za kihistoria zinazohusu shujaa au jagina ambaye aliwahi kuishi au anaaminiwa kwamba aliwahi kuishi. Hizo ndizo huitwa mighani, hadithi za mashujaa au majagina. Sifa za mighani ni kama zipi? Sifa moja kuu ya mighani ni kwamba inahusu shujaa au jagina. Sifa ya pili ni kwamba mighani huhusu matukio yaliwahi kutokea au yanayoaminiwa kuwa yalitokea katika jamii husika. Sifa ya tatu ya mighani ni kwamba hadithi hizi huhadithia mikasa au kadhia au shida ambazo mashujaa au majagina hao walikumbana nazo katika kipindi fulani cha historia. Sifa nyingine ya hadithi hizi za mighani ni kwamba mashujaa au majagina hao wanaweza kuwa mwanzo labda wamepigana vita na kuokoa jamii zao kutokana au na utumwa, ukoloni au dhulma kutoka katika jamii nyingine. Shujaa au jagina anaweza kuwa pia alijipambanua katika masuala kama vile masuala ya jamii ile ambayo tunazungumza kuigundulia jamii tiba kwa magonjwa hatari sana. Labda kuna ugonjwa fulani hatari ambao ulikuwa umezuka katika jamii, na huyu shujaa au huyu jagina akawa kwamba ndiye aliyegundua ile tiba kwa ugonjwa huo. Shujaa au jagina anaweza kuwa kwamba alikuwa kiongozi au mwanzilishi wa dini au dhehebu fulani aliyetambuliwa kwa matendo yake ya kipekee. Anaweza akawa pia ni mganga mashuhuri aliyetenda mambo ya ajabu. Jagina au shujaa huyo pia anaweza kuwa ni nabii ambaye alitabiri mambo ambayo baadaye yalikuja kutokea. Sifa nyingine za mighani ni kwamba ijapokuwa mighani huhusu watu waliowahi kuishi, sifa za watu hao huwa ni za ajabu kiasi kwamba hata wakati mwingine huonekana kama kwamba walikuwa sio binadamu wa kawaida. Wakumbuka picha niliyokuonyesha mwanzo ya bwana aliyekuwa amebeba dunia nzima? Waona, inakuwa kwamba walikuwa na sifa ambazo ni za kiajabu kiasi kwamba hata wakati mwingine wanaweza kuonekana kama kwamba walikuwa sio binadamu wa kawaida. Sifa nyingine ya mighani ni kwamba huelezea matendo ya mashujaa kwa kuwasifu, na wakati huo huo, wakati mashujaa hawa ama majagina hawa wanaposifiwa, tunaonyeshwa udhaifu ambao kwa hakika huwa ndicho chanzo au kiini cha kuangamia kwa hao majagina. Isitoshe, mighani huwa mahususi kwa kila jamii, kila jamii na mighani yake. Jamii tuseme kwa mfano, Wajaluo wana shujaa wao au jagina wao.
Jamii ya Wakikuyu ina jagina ama shujaa wao. Jamii ya Wakamba, kila jamii ina jagina au shujaa wake mahususi. Sifa nyingine ya hadithi za mighani ni kwamba shujaa aghalabu kwa kawaida husalitiwa na mtu ambaye ni wa karibu sana. Anaweza akawa labda ni mpenzi wake, anaweza akawa labda ni ndugu yake, anaweza akawa ni rafiki yake wa karibu sana, anaweza akawa labda ni mtu ambaye wana uhusiano wa kidamu ama jirani. Kwa majagina au mashujaa hawa husalitiwa dakika ya mwisho na watu ambao walikuwa wakiwaamini sana. Sifa nyingine ni kwamba shujaa huangamia kwa kupuuza mambo madogo madogo tu. Kuna msemo wa Kiswahili ambao husema shujaa huangushwa na kigunzi. Kigunzi, waona mahindi, najua wewe unapenda mahindi ya kubanikwa, mahindi ya kuchoma yale, au hata mahindi ya kuchemshwa. Ukishadondoa dondoa zile punje za mahindi, sehemu ambayo inabaki ambayo sasa haina punje za mahindi ndio huitwa kigunzi. Sasa hebu tazama huyu shujaa ambaye ni jasiri, mkakamavu, mwenye nguvu, mwenye uwezo, lakini akatelezeshwa na kile kigunzi akaanguka na kufa. Ndio maana tunasema kwamba shujaa au majagina katika hizi hadithi za mighani huwa wanaangamia kwa kupuuza mambo madogo madogo sana. Sasa hebu baada ya kujua kuhusu sifa za mighani, tujiulize, wakati ambapo unawasilisha mighani, labda unasimulia ile hadithi ya mighani, ni vipengele vipi ambavyo wapaswa kuzingatia katika uwasilishaji wa mighani? Kwanza, lugha unayotumia lazima ilingane na kiwango cha hadhira. Kwa hivyo lazima kwanza udadisi hadhira yako ni ya aina gani. Kama labda ni watu ambao hawajasoma sana, lugha utakayotumia isiwe kwamba imekazwa sana. Usitumie maneno ambayo labda ni ya wasomi. Na iwapo labda unasimulia wasomi, mtu kama wewe ambaye unanisikiliza, mtu msomi sana, umefika grade ya 8, si mchezo, lazima una kiwango kitembo cha juu cha elimu. Kwa hivyo unaposimulia lazima wewe ukiwa fanani kwamba utumie lugha ambayo ni ya kiwango, inaendana na kiwango cha hadhira. Pili, usiwasilishe ukiwa mwoga, uwe na ujasiri unapowasilisha mbele ya hadhira. Jambo la tatu ama kipengele cha tatu cha kuzingatia ni kubadilisha kiimbo. Kiimbo ni kule kupanda na kushuka kwa sauti kulingana na wazo au hali ambayo unawasilisha. Hebu nisikilize kwa mfano. Naam, yule bwana alikosa kusikiliza. Baadaye yaliyompata mama we. Umesikiliza? Kuna kiimbo, kupanda na kushuka kwa sauti. Kipengele kingine ni kuigiza baadhi ya matukio. Sasa unanifanya ninahisi ni kama kwamba ninaweza nikakusimulia mighani kuhusu jagina aliyekuwa akiitwa Lwanda Magere kutoka jamii ya Wajaluo. Kwa hivyo unapoigiza baadhi ya matukio, igiza jinsi ambavyo kwa mfano igiza jinsi ambavyo shujaa wa vita alivyotumia ala ya vita au jinsi alivyotembea. Kama alitembea mwendo wa aste aste, tembea aste aste, onesha pale kwenye jukwaa. Au labda sema aliutupa ama alirusha ule mshale. Unaona jinsi ambavyo ninaigiza, ninaonyesha kwa vitendo. Ama sema alijipangusa kijasho kwenye kipaji cha uso, ama aligonga kichwa. Ona, ninaigiza baadhi ya vitendo au baadhi ya matukio. Kipengele kingine cha kuzingatia katika kuwasilisha hadithi ya mighani ni kutumia ishara za mikono na za uso, mabega, watu waita miondoko ya mwili. Usiigize tu ni kama mtu ambaye amefungwa. Tumia kama ni uso, alitabasamu, alinuna, alilia, alihuzunika, Alitokwa na machozi. Waona jinsi ambavyo ninaigiza, ninatumia zile ishara za uso, ishara za mikono, mabega, nini. Aha. Isitoshe, wakati wa uwasilishaji ni vyema kuvaa mavazi au mareba. Mareba ni yale mavazi ya kuigiza ambayo yanaafikiana na mighani ambayo inasimuliwa. Kipengele kingine cha kuzingatia katika uwasilishaji wa mighani ni kutumia mifano kutoka katika jamii ya hadhira ili kuelezea baadhi ya dhana au mambo. Kwa hivyo ni vyema uelewe hadhira yako ni hadhira ya aina gani, ili mifano utakayotoa iwe kutoka katika hiyo jamii husika ambayo unasimulia, ili waweze kuelewa vyema zaidi. Shirikisha hadhira katika utambaji. Kwa mfano, unaweza ukauliza maswali, asiyesikia la mkuu, halafu hadhira itajibu. Mwenda pole hafanyi nini? Unaona, hadhira itajibu. Kwa mfano, labda kama ni wimbo wataka kuonyesha, labda yule jagina alikuwa akiimba wimbo, alikuwa akisema mwanangu mwanangu, alafu naambia hadhira nayo inarudia mwanangu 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 mwanangu. Shirikisha hadhira kwamba hadhira ihisi kwamba ni moja kati ya wasilisho. Tumia lugha inayokubalika. Hili usikilize kwa makini. Tumia lugha ambayo inakubalika kulingana na imani za kijamii na kidini za jamii husika. Kwa hivyo lugha unayotumia ni vyema mwanzo uelewe hadhira, kwa sababu kuna baadhi ya maneno au kauli ambazo huenda zisikubalike kabisa katika jamii ya hadhira ambayo unahadithia ama unasimulia. Kwa hivyo epuka maneno ambayo hayakubaliki, epuka kauli ambazo hazikubaliki katika jamii ya hadhira ambayo unahadithia. Hili linanikumbusha kwamba kabla hujasimulia mighani ni vyema mwanzo uelewe ama uchunguze kuhusu imani, tamaduni, dini na masuala kama hayo kuhusiana na jamii ambayo ya hadhira ambayo waenda kusimulia. Halafu tumia mbinu za lugha ambazo zinaijengea hadhira picha kamili ya shujaa au jagina ambaye anasimuliwa. Waweza ukapiga chuku, kwa mfano, waweza ukasema kwamba alikuwa mrefu sana kiasi kwamba angeweza kugusa kilele cha mlima bila hata kujinyosha. Nimepiga chuku. Iwapo kwa mfano waweza ukatumia tashbihi, sema alikuwa mnene kama mti wa mbuyu. Ushaona? Jaribu kutumia mbinu za lugha ambazo zitafanya jamii ipate ama hadhira ipate picha au taswira kamili ya yale ambayo unasimulia. Hatuwezi tukahitimisha pasipo kupata mifano ya baadhi ya majagina katika jamii, katika nchi yetu. Kwa mfano, jamii ya Waluo wana jagina ambao wanaamini kwamba aliishi, anaitwa Lwanda Magere wa jamii ya Waluo. Tuna Fumo Liyongo wa Wapate. Tuna Koome Njue wa jamii ya Wameru. Tuna Wago wa Makeri. Jamii ya Wakikuyu wanatamka hivyo, Wago wa Makeri, Wangu wa Makeri kutoka katika jamii ya Wakikuyu. Tuna jamii ya Wakamba walikuwa na jagina au shujaa wao anayefahamika kama Syokimau. Hata sasa hivi pana sehemu pale Ukambani katika gatuzi au kaunti au jimbo la Machakos ambapo panaitwa Syokimau kama kumbukumbu kwa huyo jagina au yule shujaa wa Wakamba. Kwa hivyo hao ni baadhi tu ya majagina au mashujaa ambao husimuliwa hadithi za mighani. Mwanafunzi mpendwa, kwa sasa naomba tutie kikomo. Katika video ama katika rekodi zinazofuata hapo baadaye, nitapata kukusimulia baadhi ya mighani kutoka katika jamii za nchi yetu ama katika eneo letu la Afrika Mashariki. Usikose, ukikosa yatakuwa ni makosa.
Asante kwa kufuatilia, asante kwa kusikiliza. Uwe na wakati mwema. Kwa heri.